Anasema akthiru min al-asdiqa fa innahum yanfa'unakum fi dunya qabla al-akhirah. Amma fi dunya fahajatun yaqumuna biha. Kuweni na marafiki wengi, akthiru min al-asdiqa. Kila unavyoweza kuvuna marafiki wengi ndivyo unafaidika zaidi. Watawanufaisheni duniani kabla ya akhira. Akasema hapa duniani fahawaijun yaqumuna biha, mtakuwa na haja fulani fulani watazitatua. Someni maisha yenu mtajua kweli. Fahawaij yaqumuna biha, una kapesa chako katakuja miezi miwili ijayo, lakini una jambo muhimu la kulifanya kesho kutwa wiki ijayo. Akthiru min al-asdiqa, nampigie rafiki yako bana, nahitajia shilingi mbili tatu nifanyie jambo fulani, vitakuja pesa vyangu baada ya miezi miwili nitarudisha. Kwa kuwa ni mkweli muaminifu, utakuwa na personality yenye nguvu, atakupatia. Miezi miwili kamekuja kapesa zako utarudisha. Fahawaijun, haja, mambo ya kimaisha, hao marafiki wengi yakumuna biha, watayatatua. Kuna misiba, kuna harusi, kuna majanga, kuna kufilisika, kuna kuumwa. Ehe, una milioni zako 30, figo zote zimefeli. Piga simu bwana, unaambiwa India ni milioni 60. Wewe ni maskini. Akthiru min al-asdiqa, kuwa na marafiki wengi kutawasaidieni duniani kabla al-akhirah. Amma fil akhirah, huko akhira una marafiki wanaswali salatu tahajjud, na wakiswali wanakuweka katika listi zao za watu 40. E Mwenyezi Mungu msamee makosa yake, wafiqhu lidunya wal akhirah. Wanakuombea, wanakutaja kwenye listi zao watu 40, wewe unawataja. Siku ya Kiyama mmesimama, mizani yako kidogo. Sisi kwenye riwayati tuna madhambi makubwa, alkabair, na kutajwa kwa madhambi makubwa maana yake kuna madogo. Mizani yako kidogo imetetereka. Una marafiki wana kibali cha shafaa, maombezi kwa Mungu, wanakushika mkono, wanakuingiza peponi. Akthiru min al-asdiqa, msijifunge na mkajuana na watu wachache, kithirisheni marafiki. Tena anasema min biatin wa thaqafatin mukhtalifa, kutoka sehemu mbalimbali nchini duniani, wenye kubeba thaqafa, fikra tofauti tofauti, mitizamo tofauti tofauti. Kuweni na marafiki hao, hilo litasaidia kupanua ubongo wako. Kwa hiyo kuweni na marafiki wengi wanaotoka katika mazingira tofauti tofauti, wenye kubeba culture tofauti tofauti. Huko kutapanua bongo lako.